Mpenzi mtazamaji, tuendelee kukupasha na asante sana kwa kuchagua runinga ya Look Up. Wakfu wa Justin Muturi kwa ushirikiano na kundi binafsi la waendeshaji baiskeli wameridhia kuendesha baiskeli kwa takriban kilomita 400 kutoka Meru hadi Embu katika juhudi za kuhamasisha umma kuhusu maambukizi, athari na mbinu za kukabiliana na ugonjwa sugu wa saratani. Waendeshaji hao wana matumaini ya kuwafikia Wakenya wengi na kuchochea hulka ya kujitokeza mapema ili wapimwe kama njia madhubuti ya kukabiliana na ugonjwa huo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Ndio mwanzo wa safari ya kilomita 400 kutoka Meru hadi Embu na kisha kurejelea safari hiyo kutoka Embu na kutua Meru. Safari ya aste aste iliyopangwa na kundi la waendeshaji baiskeli la Naridi kwa ushirikiano wa wakfu wa Justin Muturi. Safari hii ikiwa imepangwa mahususi kwa ajili ya kutoa hamasisho dhidi ya ugonjwa wa saratani hasa kwa wakazi wa Mlima Kenya, leo ikiwa ni siku ya hamasisho ya janga la saratani ulimwenguni.
The challenge started yesterday from Meru at around 3:40 in the morning, and all the cyclists came down via Nanyuki, Karatina and then Embu.
Tunajaribu kufahamisha watu vile kansa inakuja inawapata, vile wanaweza pata matibabu na vile wanaweza pata chakula ya maana ambayo tunaita nutrition, proper nutrition.
Mmoja wa waendeshaji hawa ni Robert Mureithi kutoka kaunti ya Meru. Mureithi anafahamu fika athari za ugonjwa wa saratani kwani alimpoteza mama mzazi kwa zimu hilo. Kumbukumbu za mateso aliyopitia kumuuguza mama mzazi zikiishi akilini mwake kwa miaka sasa.
Mi mwenyewe nilikuwa namuosha, namweka pampers, na ilikuwa aibu kubwa kama kijana kutoka Meru, na niliusema nitafanya nini ili akina mama wengine wasije wakafa kwa hii ugonjwa ambayo kulingana na vile wataalamu wanasema ni kwamba inaweza tibiwa.
Ni mateso yaliyozalisha wazo la kuanzisha shirika la Naridi. Shirika hili likijibidiisha kuwahamasisha Wakenya kuhusu ugonjwa wa saratani na jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Nikasema acha nianzie hii kitu kwenda mashinani, kwa sababu mama yangu ametoka mashinani, na huko mashinani kuna facility ambayo siko na ile taliba ama ile professionalism ya screen cancer.
Unyanyapaa unaozunguka janga la saratani na gharama ghali ya matibabu vikiwa vizingiti vikubwa katika kukabiliana na makali ya saratani.
Tungeomba wananchi, tafadhali msiogope kujitokelezea kupimwa. Njoni mpimwe, mjulikane, kwa vile kansa ikishikwa mapema ama saratani ikishikwa mapema inaponeshwa mapema.
We are implementing a national cancer control strategy which has various sustainable programmatic intervention to address the barriers along the entire continuum of cancer care, from screening, diagnosis, surveillance, treatment, and palliative care.
Ugonjwa huu ukiendelea kuwa donda sugu na kuziacha familia nyingi na majonzi na ufukara usiomithilika, mwito sasa ukitolewa kwa serikali kuongeza mgao wa fedha katika kitita cha kukabiliana na ugonjwa huo.
Watu wengi sana kijijini, vijijini wameathiriwa na kansa, na wengine wetu wanafichwa sababu watu wao ama mafamilia yanaogopa kujitokelezea juu ya bei ya kutreat cancer.
Because as a foundation we are here to support such different initiatives in the community to help create awareness regarding these ills and diseases and different other things that are affecting the community.
Wakfu wa Justin Muturi ni moja kati ya mashirika ambayo yamejitolea kwa hali na mali kuwasaidia Wakenya walioathirika. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha ugonjwa wa saratani unaathiri zaidi ya watu milioni 10 ulimwenguni. Bila shaka ni heko kwao kwa kujitolea kwa hali na mali kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa wa saratani. Tukiachana na hayo ni kuwa ukataji kiholela wa miti na uvamizi wa misitu.